Fuatacho Mahaasin TV, khutba za Ijumaa.
Ili muweze kupata ufaulu wa maisha haya ya dunia na ufaulu wa maisha ya akhera, ni lazima tufuate aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa umuhimu wa kujua au wa kumfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni asli ya pili katika zile asli tatu, au ni msingi wa pili katika ile misingi mitatu ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuifahamu. Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke anatakiwa aifahamu hii misingi hii. Msingi wa kwanza ni kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa pili ni kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye pia ni chanzo cha sheria. Baada ya Qur'an, kinachofuata ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha tatu katika misingi ambayo mtu anatakiwa ni lazima ifahamu ni kuifahamu dini yake kwa dalili zilizo wazi. Yule atakayemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataandikiwa rehma katika mgongo huu wa ardhi, ataandikiwa rehma katika mgongo huu wa ardhi, na pia ataandikiwa rehma huko akhera. Lakini kumwamini tu, kusema tumemwamini Allah na mtume wake, tayari rehma ishaandikwa kwetu. Rehma ambayo inakusudiwa ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufuata yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar wa na'udhu bika min ad-dalalati ba'da al-huda wa nas'aluka Allahumma an taj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ibadallah, fa inni usikum kama usi nafsi awalan bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wa qala jalla wa ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wa qala alayhi salatu wassalam: innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Ayuha al-ahibba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu ya kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kupata mafanikio yaliyomo katika mgongo huu wa ardhi, na pia tuweze kupata mafanikio yanayopatikana baada ya maisha haya ya dunia. Kama mnavyojua, kwa wale waliofuatilia hutuba ya Ijumaa iliyopita, tulikuwa tunaeleza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia ya kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya kwamba hatukukutuma ewe Muhammad kuja katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa misingi hiyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtume alikuwa ni rehma kwa walimwengu, tukaona ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni rehma kwa makafiri, alikuwa ni rehma kwa waumini, sawa sawa niwe ni watu au sawa sawa wawe ni majini. Katika mwendelezo wa kuangalia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ametuambia kwamba ewe Muhammad, hatukukutuma katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa kuwa ni rehma kwa walimwengu. Tunaendelea kuangalia nini maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa ni rehma kwa waumini. Ni rehma mu'minuhum wa kafiruhum, alikuwa ni rehma kwa waumini wake, waumini wao, na pia alikuwa ni rehma kwa makafiri wao. Baada ya kuangalia hutuba iliyopita, baadhi ya masahaba ambao kabla ya kusilimu kwao walikuwa wakimchukia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kwa sababu ya tabia yake na kuwa na pupa kwa ile tabia yake ili watu wawe katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama watu wakaingia katika Uislamu, ikawa ni rehma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Rehma hiyo ikawaenea hata ambao hawakuwa Waislamu, wakapata rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka katika wimbi au kutoka katika maeneo ya ukafiri na kuingia katika rehma ambayo ni katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja anakuja bedui kutoka sehemu ya mbali ya mjini, anakuja mjini pale Madina katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bedui aliona kwamba sehemu ya msikiti ni sehemu ya kawaida. Alipofika pale, kwa kutaka kuwaudhi au kuwachokoza Waislamu, alichokifanya yule bedui, alikwenda anakojoa msikitini, anajisaidia haja ndogo msikitini. Masahaba walipomwangalia, walipomuona anafanya kitendo kile, walikasirika, kwa sababu waliona ya kwamba yale ambayo kwao wao ni matukufu yanaharibiwa mbele yao. Wako waliohamaki, wako waliopata hasira ya kutaka kumjeruhi na kumpiga yule bedui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa rehma zake, kwa tabia yake njema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, aliwakataza akawaambia, mwacheni kwanza amalize haja yake. Baada ya kumaliza kujisaidia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwita kando, anamwambia, hebu sikiliza, hii ni nyumba tukufu ya Allah, haipasi kufanywa hivi ulivyofanya wewe, bali hii ni sehemu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sio sehemu ya kufanya hivi kama ulivyofanya wewe. Yule bedui kwa kuathirika na msamaha wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kuathirika na tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana leo mimi na wewe hapa tunapata mafunzo. Mimi na wewe leo akitokea mtu bahati mbaya Labda kwa ujinga wake anakuja anafanya kitendo hichi alichokifanya huyu bedui msikitini. Sikwambii msikitini tu, labda hata nyumbani kwako, bahati mbaya, au hata sehemu tu ya njiani ambayo unaona haifai kufanyiwa haya. Mimi na wewe, kwa mazingira tunayoishi, kwa chuki tulizonazo, kwa tabia mbaya tulizonazo, nini tutamfanya mtu huyu zaidi ya kumkemea, zaidi ya kumtukana, na zaidi ya hapo huenda tukampiga kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, mwacheni. Anawafundisha kwamba mnachotaka kukifanya kitakuwa ni kibaya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza masahaba wake. Kisha huyu bwana baada ya kuona au kuathirika na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameathirika nini? Anamwelekea Allah. Bedui huyu anasema, Allahumma arhamni wa Muhammadan, ewe Allah nirehemu mimi na Muhammad, wala tarham ma'ana ahadan, wala usimrehemu yoyote yoyote katika watu isipokuwa mimi na Muhammad. Kwa nini? Aliona zile tasarufati za wale masahaba kwamba wanataka kumfanyia kitu mbaya, akaona hawa si watu wema hawa, bali mtu mwema ni huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa nataka kusema nini? Kwamba rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala imemwonea kila kiumbe. Kama sio rehma, huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, huyu bwana alikuwa anachezea kichapo. Lakini kwa huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mwacheni. Anasema Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada, ewe Allah ni rehemu mimi na Muhammad, usije ukamrehemu yoyote, usije ukamhurumia yoyote asiyekuwa mimi na Muhammad. Limadha? Liannahu taathara biafwi nabiyi sallallahu alayhi wasallam indama bala hadha al-a'rabiyu fi lmasjid. Kwa nini kaomba dua hii? Kwa sababu aliathirika na rehma na huruma na ule msamaha aliyomsamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amekojoa msikitini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha hivyo hivyo, kwa sababu huku ni kufunga rehma za Allah. Allah anamrehemu kila mja. Mtume sallallahu alaihi wasallam walam yatrukuhu ala tahjiri rahmatillah allati wasi'at kulla shay'in. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha hivyo hivyo, kwa sababu huyu bwana alikuwa amezifunga rehma za Allah kwake yeye na Muhammad, kwamba asirehemewe mwingine yeyote isipokuwa yeye na Muhammad. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwacha afunge rehma hizi, rehma za Allah ambazo zimeenea kila kitu katika mgongo huu wa ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam bal qala lahu nasihan wa muallima sallallahu alaihi wasallam, laqad hajjarta wasi'a. Mtume anamwambia ulichokifanya sio sawa sawa. Nini? Hakika umeziba, umemzuia, umemfunga yule ambaye ni wasi, ni mpana, ambaye rehema zake anazitoa kwa kila mja wake. Kwa nini unamwambia aturehemu mimi na wewe tu? Haupasi kufanya hivyo, bali unachopasa ni kuwaombea wote rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Quran, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ndio Waislamu tunatakiwa tuishi, mimi na wewe inatakiwa tuwaombee wale tulionao na hata wale waliotutangulia katika iman. Muda wa kuwa ni ndugu zetu katika iman, mimi na wewe hatutakiwi kuwaombea mabaya muda wa kuwa hawakufanya yale ambayo yalikuwa ni sababu ya kuwatoa katika Uislamu. Wadhaka Muawiya bin al-Hakam yarfuq bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ta'limihi fayaqul. Muawiya bin Hakam, angalia alichokifanya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfanyia upole, anakuwa na huruma katika kumfundisha Muawiya. Baada ya kumfundisha Muawiya anasema nini? Ma raaitu mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu sallallahu alayhi wasallam. Anasema katika mgongo huu wa ardhi, tangu nimeanza kuona watu wakifundisha Sijawahi kuona mtu ambaye, sijawahi kuona mwalimu kabla yake wala baada yake, mwalimu aliyekuwa mzuri kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ma kaharani wala darabani wala shatamani. Anasema hakuwahi kunikemea wala hakuwahi kunipiga wala hakuwahi hata kunishutumu. Wazazi, walezi, malezi gani ambayo tunayo ambayo tumeyapata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tunaposema tuangalie historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema tuangalie yale ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kumfuata katika yale aliyokuja nayo. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika nyinyi mmekuwa na kiigizo chema ambacho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale aliyokuwa nayo nyinyi ndiyo mnatakiwa muyafate ili muweze kupata ufaulu wa maisha haya ya dunia na ufaulu wa maisha ya akhera. Ni lazima tufuate aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza kisa cha Safwan ibn Umayya. Wa hadha min sanadidi Quraishi al-kafara yu'tihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi'atan min al-ghanam thumma mi'a thumma mi'a fayaqulu Safwan wallahi laqad a'tani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma a'tani wa innahu la abghadu an-nasi ilayya fama bariha yu'tini hatta innahu la ahabba an-nasi ilayya. Safwan ibn Umayya anasema, ambaye alikuwa ni katika wale mamwinyi mabosi wa Kikuraishi, wale wakubwa wa makafiri, anasema wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa kondoo 100, kisha akampa 100 zingine, kisha akampa 100 zingine. Huyu Safwan, angalia anachokisema, anasema wallah laqad a'tani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika alinipa Mtume zawadi sallallahu alaihi wasallama ma a'tani wa innahu la abghadu nnasi ilayya. Na huyu mtume huyu alikuwa ni mtu ambaye kwangu mimi anachukiza sana, nilikuwa simpendi mimi huyu, sipendi kumuona. Ndio Mtume akatuambia tutoe sana sadaka. Hizi miongoni mwa hekima za kutoa sadaka ni kuondoa chuki zilizomo katika mioyo ya watu, watu waweze kukupenda. Uwezo ulionao uliopewa na Allah unaweza kuwasaidia watu wengine, wasaidie. Toa sadaka yako ujitakase wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe na mali yako. Huyu anasema wa innahu la abghadhu nnasi ilayya, na alikuwa akichukiza sana kwangu, lakini fama bariha yu'tini hatta innahu la ahabbu ilayya, la ahabbu nnasi ilayya. Mtume hakuacha kuendelea kunipa. Fama bariha, hakuendelea kuacha kunipa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliendelea kunipa, akanipa, akanipa mpaka akageuka kutoka katika watu nilokuwa nikiwachukia kuja katika watu niliokuwa nikiwapenda sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukutuma ewe Muhammad isipokuwa kuwa ni rehma kwa walimwengu. Na haya yanasadikishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe pale alipotuambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi sikutumwa isipokuwa kuja kutimiliza tabia njema kwa watu, wawe na tabia njema ili waweze kupata ufaulu katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera. Ayuha alahibba, wal ahmiyati ma'rifati an-nabiy al-karim sallallahu alayhi wasallam allati hiya al-aslu ath-thani min al-usul thalatha allati yajibu ala kulli muslimin wa muslima ta'allumuha wal 'amalu biha wa yus'alu anha fi qabrihi. Ndugu Waislamu, kwa umuhimu wa kujua au wa kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni asli ya pili katika zile asli tatu, au ni msingi wa pili katika ile misingi mitatu ambayo mimi na wewe tunatakiwa kuifahamu. Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke anatakiwa aifahamu hii misingi hii. Moja katika misingi hii ni kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika misingi hii mitatu, msingi wa kwanza ni kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa pili ni kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye pia ni chanzo cha sheria. Baada ya Qur'an, kinachofuata ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha tatu katika misingi ambayo mtu anatakiwa ni lazima ifahamu ni kuifahamu dini yake kwa dalili zilizo wazi. Kwa hiyo kwa kuwa ni msingi wa pili ambao mimi na wewe ni wajibu kuufahamu na kuufanyia kazi, na ni jambo ambalo mwanadamu yusalu anha fi qabrihi, mtu ataenda kuulizwa kaburini, ataambiwa wama nabiyuka, baada ya kuulizwa man rabbuka, ni nani mola wako, swali la kwanza. Kisha utakuja kuulizwa waman nabiyuka, ni nani mtume wako, utajibu nini? Oh, mimi tu nilikuwa nikisikia watu wanasema na mimi nikasema. Ulimjuaje huyu mtume? Ulitakiwa kumjua tu kwamba jina lake ni Muhammad bin Abdullah ibn Muttalib, basi na kuendelea. Hukutakiwa kujua huyu mtume, huyu Muhammad ni nani, nini alichokuja nacho. Biidhnillah, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Jumatatu inaingia katika sehemu sio ya kwake. Siku ya Jumatatu insha Allah kutakuwa kuna darsa ambalo litakuwa linasomeshwa kitabu Al-Usulu Thalatha, ambacho hicho kitabu ndiyo ambacho kinaanza kukufahamisha ni nani Mola wako, nani mtume wako, na ipi ni dini yako, nini unayotakiwa kuyafanya katika hayo. Darasa hilo litakuwa ni baada ya magharibi mpaka wakati wa sala ya Isha. Kwa hiyo kwa muhimu wa kufahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeona nichague maudhui hii ili watu tuweze angalau kugusia yale ambayo kidogo tunaweza tukapata mwanga, tukaweza kuishi katika maisha ambayo aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa ambacho ni maarufu kwa kujua na kutaka kufahamu ni vipi rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama bado yuko Makka, hajahama kwenda Madina, walikuwa wakijenga Kaaba. Wao Makuraishi wakati ule na ukafiri wao, kwa sababu ni sehemu waliokuwa wakifanya ibada zao, japo si ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wanaijenga ile Kaaba ambayo ilikuwa ni katika umri wa miaka 35 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani miaka 5 kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Wa indama wasalu ila mawdhi al-hajar al-aswad, walipofika sehemu ya kuweka jiwe jeusi, ikhtalafu, wakatofautiana wao kwa wao. Kwao jiwe jeusi ilikuwa ni kitu ambacho ni kitukufu sana. Kila mtu alikuwa anataka ili jiwe jeusi yeye ndio aliweke. Kila kabila lilikuwa linataka ili jiwe jeusi wao ndio walimiliki. Washtajaru fi man yad'u al-hajar al-aswad mawdi'ahu, wakawa wanavutana ni nani ambaye atakuja kuliweka hili jiwe jeusi katika sehemu yake. Faqalat kullu kabila, kila kabila ikawa inasema nahnu nadauhu, sisi ndio ambao tutaliweka hili kabila hili, sisi ndio ambao tutaliweka hili jiwe katika sehemu yake. Angalia rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rehma haikuja kwa waumini peke yake, rehma hata pia kwa makafiri. Faqalat kullu kabila, kila kabila ikiwa wanasema nahnu nadauhu, sisi ndio tutakaoliweka hili jiwe. Thumma ittafaqu, mambo au munakasha ulipoendelea kuwa mrefu, mwisho wa siku walikubaliana ala an yadahu awwalu dakhilin alaihim, kwamba sasa tukubaliane, sisi wote tumeshindwa kukubaliana, mwisho wake tutagombana bure, mwisho wake tutavunjana heshima na nini. Tukubaliane kwamba yeyote mtu wa mwanzo kabisa ambaye ataingia katika mlango ule ndiyo mtu ambaye atakuja kuliweka jiwe hili katika sehemu yake. Kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa awwalu man dakhala alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtu wa kwanza kuingia katika sehemu ambayo walikuwa wanaisubiria kwamba hii sehemu hii yeyote wa mwanzo atakayeingia ndiye ambaye atakuja kuliweka ili jiwe mahala pake. Wa kwanza akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fafarihu bihi kathira, wakafurahi sana wale baada ya kuona hali hiyo. Nini walifurahi? Kwanza wanamjua as-sadiqul amin, wanajua ni mkweli mwaminifu, hajawahi kusema uongo katika maisha yao, hajawahi kuwa na tabia mbaya katika maisha yao, hajawahi kugombana na yoyote katika maisha yao. Wakafurahi wakasema, mtu mwema huyu, Huyu ndio tulikuwa tunamtaka. Faqalu jaa al-amin, wakasema amekuja mtu mwaminifu. Faradau bihi an yakuna hakaman bainahum, wote wakaridhia kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio awe hakimu baina yao, liyuhilla nizaa, ili haya matatizo yaweze kuondoka, wayaqifu alqital alladhi kada an yahsul, na ili kusimama yale mapigano ambayo huenda yangetokea. Hayakutokea mapigano, lakini kwa jinsi ile mushajara na munazaa na nini ilikaribia wao wapigane wao kwa wao, lakini kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wa mwanzo kuingia, mambo yale matatizo hayo yakawa yamekwisha. Fa amara sallallahu alaihi wasallam bithaubin fawudia alhajaru fi wasati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, akawaambia, chukueni nguo, chukueni shuka, katikati ya hii nguo wekeni hilo jiwe. Kisha wa amara kulla qabilatin an tarfa bijanibi min jawanibi thawb, akaamrisha kila kabila lishike kwenye kila pembe, kila ncha. Wewe shika huku, wewe shika huku, wewe shika huku, wewe shika, wote pandisheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko sehemu ya juu, pandisheni, wote wanapandisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam analipokea jiwe hilo. Thumma akhadha alhajara fawadahu biyadaihi fi mawdhihi sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam analipokea jiwe lile, anakwenda kuliweka katika sehemu yake. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukutuma ewe Muhammad isipokuwa kuwa ni rehma kwa walimwengu. Rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inawaenea makafiri hawa, wanapata msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaondosha minazaa, wanaondosha magomvi, wanaondosha na kile ubaya waliokuwa nao kwa sababu ya kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar wa na'udhu bika minad dalalati ba'da al-huda wa nas'aluka Allahumma an taj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ayuha al-ahibba, yaqulu tabaraka wa ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kutufundisha kwamba hakumtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni rehma kwa walimwengu. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rehma kwa walimwengu, rehma hii kama tulivyosema mwanzo ni rehma ambayo ilikuwa ni kwa viumbe wote, majini na wanadamu, makafiri wao na pia Waislamu wao. Falmu'minuna bihi sallallahu alayhi wasallam qabilu hadhihi arrahma, waumini waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam walikubali rehma hii, wakaamua kumfuata kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii aliyowapa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washakaruha, wakaishukuru kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairuhum kafaruha, na wengineo wakaikufuru neema au rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabadalu ni'matallahi kufra wa abau rahmatallahi wa ni'matahu, wakaibadilisha neema ya Allah kuwa ni ukafiri Na pia baada ya hapo, wa abau rahmatallahi wa ni'matahu, wakaikataa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, man amana billahi wal yawmil akhir kutiba lahu arrahma fi dunya wal akhirah, yule atakayemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataandikiwa rehma katika mgongo huu wa ardhi, ataandikiwa rehma katika mgongo huu wa ardhi, na pia ataandikiwa rehma huko akhera. Lakini kumwamini tu, kusema tumemwamini Allah na mtume wake, tayari kuwa ni rehma, tayari rehma ishaandikwa kwetu. Rehma ambayo inakusudiwa ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufuata yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuamini peke yake hakumsaidii. I'tiqadu ya ahli sunna wal jamaa kwamba iman lazima iambatane na yale matendo. Imani peke yake bila matendo ni sawasawa na hamna kitu. Kwa hiyo aliposema Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba atakayemwamini Allah na mtume wake ataandikiwa rehma katika mgongo huu wa ardhi na akhera. Waman lam yu'min billahi wa rasulihi ufiya mimma asaba al-umama min al-khasfi wal-qadhf, na yule ambaye hatomwamini Allah na mtume wake, basi kwa sababu ya rehma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kafiri hakumwamini Allah na mtume wake, lakini kwa sababu ya rehma ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ulimwengu, ufiya mimma asaba al-umam min al-khasfi wal-qadhaf, mtu huyu atasamehewa, anaweza akapitishiwa msamaha fulani wa yale ambayo yaliwapata umma zilizopita, ambazo umma zilizopita kuna wale ambao waliangamizwa kwa kudidimizwa ardhini, kuna ambao waliangamizwa kwa kupigwa mawe mpaka wakapotea ardhini. Lakini kwa rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa rehma kwa walimwengu, Waislamu wao na makafiri wao, hata makafiri ambao hawajamwamini Allah na mtume wake, lakini kwa sababu tu mtume ametumwa kuwa ni rehma, hawatopatwa yale yaliyowapata wale umma zilizotangulia. Umma zote zilizotangulia, kila umma uliokuwa ukimuasi mtume wake Allah alikuwa akiuangamiza. Lakini umma huu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuombea kwamba Allah usiuangamize umma wangu kutokana na maasi walioyafanya, hata kama watanikataa. Katika maombi aliomba kwamba umma huu usiangamizwe kwa yale madhambi watakayofanya. Akaomba pia umma huu uepushwe na migongano, mivutano. Alichokubaliwa tu akaambiwa, hatuwezi kukukubalia yote, tutakubalia kwamba tutakuondolea zile adhabu za wale waliotangulia, lakini haya migongano na mivutano hii itaendelea kuwepo mpaka leo na kesho bado ipo. Anasema Imamu Tabari rahimahullah, aula alqaulaini fi dhalika bisawab, katika kauli mbili katika hayo ambayo ameyasema Ibn Abbas radhiallahu anhu, moja lipo sawa sawa. Alqaulu alladhi ruwiya an Ibn Abbas, ni kauli ambayo ilipokelewa kutoka Ibn Abbas, wa huwa anna Allah arsala nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama rahmatan li jamii alalam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallama kuwa ni rehma kwa walimwengu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, mu'mini wao na kafiri wao. Fa amma mu'minuhum fa inna Allah hadahu bihi wa adkhalahu bil iman bihi wa bil amali bima jaa bihi min indi llahi aljanna. Wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani waliokuwa nayo, wa bil amali, na kwa matendo watakayoyafanya ambayo yanakubaliana na imani waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bima jaa bihi min indihi, kwa yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake. Kuamini peke yake haifai. Imamu Tabari hapa anatafsiri kauli ya Ibn Abbas, anasema sio kuamini peke yake ikakutosha kuwa katika rehma, anasema ni kuamini na kufuata yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza katika pepo yake. Wa amma kafiruhum fa innahu dafa anhu ajila albalah alladhi kana yanzilu bil umami almukadhibati rusulaha min qablihi, ama wakafiri wao fa innahu dafa anhu ajila albala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Ataondoa tu yale mabalaa ambayo angeweza kuyashusha kama alivyoyashusha katika umma zilizotangulia, kwa umma ambazo almukadhibati rusulaha, umma ambazo zilikuwa zikimkadhibisha mitume wao alayhimu salatu wassalam. Ayuha alahibba, mengi ya kuongea katika kuangalia Mtume sallallahu alaihi wasallama vipi alikuwa ni rehma kwa walimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika haya machache ambayo tumejaribu kukumbushana katika muda huu, yawe ni sababu au iwe ni chanzo cha kupita njia aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili tuweze kuwa katika ufaulu wa maisha ya dunia na akhera. Wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakum Allahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur man nasara dinak. Allahumma ansur man nasara dinak. Allahumma ansur man nasara dinak. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ij'alna laka dhakirin, laka shakirin, laka munibin, laka awabin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.